Kwenye makala ya Tembea Kenya tunakupeleka hadi katika kaunti ya Wajir ambako mwanahabari Faisal Abdurrahman anakujuza kuhusu msitu ulio juu ya kilima fulani na kwamba msitu huo una maji ndani yake, taswira ambayo inayopendeza kwa wageni ambao wanaozuru sehemu hiyo.
Eneo la kaskazini mashariki hutambulika kuwa kame, kukumbwa na kiangazi kirefu kinachoandamana na uhaba wa mvua. Lakini katika hali hii ngumu, ipo picha tofauti kabisa. Hii ni mlima Malaba ipatikanayo katika kaunti ya Wajir, eneo bunge la kaskazini, kilomita chache tu kutoka mpaka wa Kenya na Ethiopia.
Vile unavyojua, Wakenya wengi wanaelewa kuwa eneo la kaskazini mashariki kuwa eneo pakavu ambaye havina maji, ambaye havina ukuzaji wa mimea.
Licha ya ukame na uhaba wa mvua, eneo hili limejipa sifa za pekee katika kaunti ya Wajir, sifa za kutoshuhudia makali ya kiangazi jinsi yalivyo maeneo mengine.
There are quite a number of springs like this one that used to run throughout the year, even during the dry spell. People during that time, the pastoralists, they used to care for their animals and for the environment as well.
Chalalaka is one of the beautiful ecotourism center that if well preserved, can be a center where we can, of course, take tourists.
Kutoka angani ni picha za kuvutia za miti na mimea tofauti iliyosheheni majani mabichi, na ukiwa chini mto yatiririka, nazo nyasi zikimea kwa wingi. Maporomoko haya ya maji kwa jina Chalalaka Waterfalls kwenye mto wa Bute, mto pekee katika eneo hili ambalo mbali na kuwa na maji safi huhimili makali ya kiangazi na ukame.
Wajir North, it is not only the Malaba Gurar hills. We have the beautiful rock catchment of Leisai. You can't believe how beautiful it is. So Wajir North generally is a unique constituency with beautiful scenery, yeah, if well reserved.
La kustajabisha ni kwamba licha ya rasilimali na mali asili hii muhimu, wakazi wa Bute hawajaangamua hilo. Wangali wanahangaishwa kwa ukosefu wa maji, mifugo wao wakiangamia kwa ukosefu wa chakula, pasi na kufahamu kwamba wapo karibu na kitovu cha lishe na maji. Ni eneo lililo na uwezo wa kufanikisha utalii, mbali na kuimarisha uzalishaji na usambazaji wa maji katika eneo bunge la kaskazini mashariki, iwapo tahadhari itachukuliwa dhidi ya jaribio lolote la uharibifu. Kwa sasa, idara ya huduma za msitu inafanya utafiti kwa lengo la kuchapisha mlima ya Bute na Guraru kwenye gazeti rasmi la serikali kama mlima katika maeneo kame. Mlima ya Bute na Guraru na mporomoko ya maji ya Chalalaka ni ithibati kwamba hata katika eneo kame la kaskazini mashariki yapo maeneo yaliyo na miti na maji kwa wingi. Ni jiwe linalotoa mhimili kutoka eneo, huku wa mbali na karibu wakija kuchangamsha nafsi na kutabaridi ili kuajabia kazi yake Mwenyezi Mungu. Faisal Abdurrahman, makala ya Tembea Kenya, kutoka mtaa wa Bute, kaunti ya Wajir.